Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'awatihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmin an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, amma ba'd. Faya ayyuha al-muslimun, qabla kulli shay'in usikum wa iyaya bitaqwallahi jalla jalaluhu faqad faza almuttaqun. Waheshimiwa ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, insha Allahu ta'ala, basi kwa wakati huu utakuwa na mimi ndugu yako Athman Fumo kuweza kukuletea mambo ambayo yatakayokuwa yananasibiana na mfungo wetu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu mtazamaji na ndugu yangu msikilizaji, popote pale ulipo, tukiwa bado tunaendelea kufanya maisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiwa katika kumi hili la kwanza, kumi ambalo kama jaa fi hadithi dhaif, kama vile ambavyo ilivyokuja katika hadithi ambayo ilikuwa dhaifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awaluha rahma, kumi lake la kwanza ndani ya mwezi wa Ramadhani ni rahma, wa awsatuha maghfira, na kumi la kati kwa kati ni msamaha utokao kwake Allah tabaraka wa taala, wa akhiruha itiqun minan nari, na lile kumi la mwisho ni kuachwa watu huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji wa Ansar TV iliyopo katika mji wa Korogwe, jiji la Tanga, nchini Tanzania. Insha Allahu Taala, kwa wakati huu tutaweza kuzungumzia kwa ujumla mambo ambayo yanayonisibiana na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aktharu minan nas, wengi miongoni mwa watu wanachoelewa na kutambua kwamba swala la kufunga ni vitu viwili tu, al-imtinau anil akli wa shurbi wal jimaa, vitu vitatu hivi. Wengi wanaelewa kufunga al-imtina ni kule kujizuia, anil akli, kuepukana na kula, wa shurbi, na kunywa, wal jimaa, na kuweza kuingilia. Maal asafi shadid, tena masikitiko yaliokuwa makubwa, wengi baadhi ya watu wamechukulia kwamba huku kuepukana na jimaa na tendo la ndoa, baadhi ya watu wao wanaelewa kwamba Ramadhani mosi mpaka Ramadhani 30 au 29 kwamba haifai mtu kukutana na mkewe ndani ya Ramadhani. Utaona huyu alielewa hivi, ameelewa huyu mafuhumu mukhata, au ameelewa kwamba suul mukhalaf, ameelewa uelewaji mbaya. Kinachokatazwa hapa kuingilia fi nahari Ramadhan, katika mchana wa Ramadhani, lakini baada ya ghurubi shamsi, baada ya kuzama kwa jua, hiyo imekuwa ni ruhusa mtu kumwendea mkewe au kumwendea mumewe, wala hakuna tatizo lolote. Sasa wengi miongoni mwa wafungaji wanachojua wao maana ya kufunga, al-imtinau anil akli washurbi wal jimai, ni kule kujizuia kuepukana na kula na kunywa na kuingilia. Sasa leo insha Allahu taala, kwa wakati huu tutatanua wigo. Kufunga si kujizuia kula na kunywa tu, bali kufunga kunatakiwa kuweza kujizuia mtu katika mambo mengi sana na sana tu. Ndugu yangu mtazamaji wa Ansar TV iliyopo katika wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga, nchini Tanzania, tuhisi na maneno ya sahaba Jabir radhiyallahu anhu amuiradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Jabir radhiyallahu anhu, na amesema sahaba huyu Jabiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuiradhi, anasemaje? Idha sumta falyasum sam'uka, pindi utakapokuwa umefunga wewe ndugu yangu mtazamaji wa Ansar TV iliyopo wilaya ya Korogwe mkoa wa Tanga nchini Tanzania, utakapofunga falyasum sam'uka, basi pia yanatakiwa na masikio yako nayo yaweze kufunga. Unaweza ukajiuliza swali, mimi nimefunga, masikio yangu nayafungaje? Maana kuyafunga masikio yako yani yasisikilize yale mambo ya haramu. Kwa hiyo idha sumta falyasum sam'uka, utakapokuwa umefunga basi na uweze kuyafunga yale masikio yako, usishughulike na mambo ya haramu, ikiwepo miziki, mambo ya haramu na yale mengineyo yote ambayo asiyoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufunge masikio yako kuto kujisikilizisha hayo. Hilo la kwanza. Idha sumta, utakapokuwa umefunga, falyasum sam'uka wa basaruka, basi nayafunge vile vile macho yako. Macho yako nayo pia unatakiwa uweze kuyafunga, ndugu yangu wewe mfungaji. Kuyafunga macho kinamna gani? Je, kuyafunga macho kuchukua kitambaa ukayafunga ya macho yako, au ukachukua mikono ukafunika katika macho yako? La hasha wakalla, si katika maana yake, bali maana utakapokuwa umefunga basi na macho yako uyafunge. Maana yake ni kwamba macho yako yasije yakawa yanaangalia mambo ya haramu au vitu vya haramu, na hali ya kuwa wewe ndugu yangu umefunga. Na ndio wengi miongoni mwa wafungaji leo hii, mtu anafunga lakini masikio yake yanasikiza mambo ya haramu. Mtu amefunga macho yake yanatazama mambo ya haramu. Unamkuta mtu kwa kaa tu katika TV, watu wapo uchi, anatazama tu. Unamkuta mtu kafunga, anampitia mtu ambaye yupo shagala bagala, yeye anamtazama tu, na hali ya kuwa yeye amefunga. Namna hii itakuwa ndugu yangu wewe mfungaji, itakuwa unafanya makosa amama Allah, mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuchukulia hayo huo utazamaji, ndo ile kanuni ambayo kufunga al-imtina'u anil akli wa shurbi wal jimai, maana kufunga ni kujizuia tu mtu kula na kunywa na kuingilia. Sasa ukienda katika taarifu hii, ndipo pale itakupelekea mambo mengine utaona kwako kama vile sio haramu. Ndio masikio yako hutoweza kuyafunga, lakini pia macho yako nayo pia hutoweza kuyafunga. Sasa sio katika malengo ya kufunga. Malengo ya kufunga, falyasum sam'uka, basi yafunge masikio yako, wa basaruka, na uono wako. Maana uono wako, yale macho yako nayo pia unatakiwa uweze kuyafunga. Ndugu yangu mtazamaji wa Ansar TV iliyopo Korogwe, mkoa wa Tanga, nchini Tanzania. Vile vile utakapokuwa umefunga, yafunge masikio yako na macho yako, walisanuka anil kadhibi wal maharimi, na vile vile uweze kuufunga ulimi wako anil kadhibi, kuepukana na uongo. Ndugu yangu mfungaji, ukifunga vile vile ufunge ule ulimi wako anil kadhibi, kuepukana na uongo, wal maharimi, na yale mambo yote yaliyokuwa ya haramu, ufunge ule ulimi wako. Maala asafi shadid, masikitiko yaliyokuwa makubwa leo mfungaji anafunga lakini ulimi wake hauzuii na mambo yale ya uongo. Mfungaji leo anafunga ajizuii na yale mambo ya haramu. Unashangaa ipo wapi funga yake mtu huyu? Uongo leo imekuwa ni kitu cha kawaida kupitia ndimi zetu hizi, hususa kupitia masimu haya tunayoyamiliki. Leo mfungaji anasema uongo sana. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yad'a qawla zur, yoyote yule mtu ambaye asiyoweza kuachana na uongo na kusema uongo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza kwamba basi kwa mtu huyo hakuna haja an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kuweza kukiacha kile chakula chake na kile kinywaji chake. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kama wewe unafunga hauwezi kujizuia kutosema uongo, na hauwezi kuufanyia kazi uongo. Lazima ukifunga unataka useme uongo na ufanyie kazi uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza kwa mtu huyo hakuna sababu ya kukiacha chakula chake wa sharabahu, lakini pia na mpaka kile kinywaji chake. Bora mtu huyo ale hicho chakula chake, bora mtu huyo anywe hicho kinywaji chake. Ndugu yangu mfungaji na mtazamaji wangu wa Ansar TV iliyopo wilaya Korogwe mkoa wa Tanga nchini Tanzania, kuonesha ya kwamba uongo ni kitu kibaya sana, hususan kwako wewe mfungaji, ni kitu ambacho hakifai sana. Jitahadhari sana na kuto kusema uongo. Sahaba mtukufu Jabir radhiyallahu anhu anaendelea kusema katika maneno haya, wada anka adha aljar, utakapokuwa umefunga, wada anka adha aljar, uachane na wewe maudhi, kuto kumuudhi jirani yako. Wada anka adha aljar, na uachane na wewe kuto kumuudhi jirani yako. Utakapokuwa wewe umefunga, usimuudhi jirani yako. Ndugu yangu mtazamaji wa Ansar TV iliyopo wilaya ya Korogwe mkoa wa Tanga nchini Tanzania, leo mtu anafunga lakini yeye ndiyo ambaye anayemuuzi jirani yake. Ndugu yangu mtazamaji wa Ansar TV, tunaposema jirani katika lugha ya sheria, jirani yako wa kwanza wanakuwa wale malaika wawili, Rakibu na Atid. Haifai kuweza kuwauzi viumbe hawa. Kuliani kwako kuna malaika mmoja na kuliani kwako na kushotoni kwako kuna malaika mmoja. Hawa ndiyo majirani zako wa kwanza. Sasa utakapokuwa wewe umefunga, usije ukamuudhi huyu jirani yako. Lakini jirani ni mlango mpana sana. Nikisema jirani, wengi wanatafsiri jirani labda nyumba kwa nyumba, lakini jirani haijalishi kuwa nyumba kwa nyumba. Jirani ofisi kwa ofisi, huyo ni jirani yako. Utakapokuwa umefunga wewe, usije ukamuuzi huyu jirani yako ofisi kwa ofisi. Utakapokuwa umefunga wewe, usije ukamuudhi jirani yako dawati kwa dawati. Labda wewe ni mwanafunzi, sasa dawati hili usije ukamuuzi jirani yako wa dawati hili. Tukisema jirani, hata kibiashara, hususan nyinyi watu wa sokoni, mpo mapacha nyinyi, wewe na mwenzako hapo. Utakapokuwa umefunga, funga yako ili iwe sahihi amama Allah, mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, wada anka adha jar, achana na wewe kuto kumuuzi jirani yako huyu mfanya biashara mwenzio, usije ukamuudhi pindi utapokuwa wewe upo katika soko. Kwa hiyo jirani ni mlango mpana sana, ndio unakwenda mpaka chumba kwa chumba. Jirani ni mlango mpana sana, unakwenda mpaka nyumba kwa nyumba, unakwenda mpaka shamba kwa shamba. Hao wote ni majirani zako. Utakapokuwa umefunga wewe, usije ukawaudhi hawa majirani zako. Sahaba mtukufu Jabir radhiyallahu anhu wa ardah bado anaendelea kusema, waliyakun alaika waqar, na iwe kwako wewe mfungaji patikanike utulivu wa sakinatan, na kitulizano kilichokuwa kizuri kwako wewe mfungaji, upatikanike waqar wa sakina, upatikanike utulivu na kitulizano ambacho kilichokuwa kizuri kabisa kwa kule kufunga kwako. Wala yakun yaumu saumik, na wala isije ikawa ile siku ya kufunga kwako uliofunga, wa yaumi futurika asawa, na ile siku ya kufuturu kwako ikawa sawa sawa. Hapana, ndugu yangu mfungaji, lazima kuwe na tofauti kati ya siku ambayo uliofunga na masiku ambayo uliokuwa wewe haukufunga, ionekane tofauti kwako wewe. Lakini mfungaji anafunga hana tofauti katika mwezi wake wa Shaabani, hana tofauti katika mwezi wake wa Ramadhani, hana tofauti katika siku aliyokuwa anakula mchana, hana tofauti katika siku ambayo anayofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hizi ndio funga za watu wengi sana, funga zitubadilishi. Ndugu yangu mtazamaji wa Ansar TV iliyopo wilaya ya Korogwe mkoa wa Tanga nchini Tanzania, mfungaji lazima anatakiwa awe na mabadiliko yaumu baada yaumu, siku baada ya siku. Mfano kumi hili la kwanza, mashallah, kumi hili la kwanza tuko katika mwezi 9 leo. Kumi hili la kwanza unatakiwa mfungaji funga iwe imeshakubadilisha. Hata ukiingia katika kumi la pili, Isiwe mfungaji wewe wa 10 lile la kwanza, uwe na mabadiliko fulani ya kiucha Mungu, ya kiukarimu, ongezeko la kiibada kwako wewe liwe linaongezeka siku baada ya siku katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu mtazamaji wa Ansar TV, maala asafi shadid, masikitiko yaliyokuwa makubwa leo, mfungaji anafunga lakini funga yake haimbadilishi. Ushahidi kwamba funga haimbadilishi siku baada ya siku, mfungaji badala ya kupanda imani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, utaona wafungaji wengi imani zinashuka. Zinashuka kwa staili gani? Leo utaona tarawih inaanza mistari mitatu, lakini siku baada ya siku tarawih zetu zinapungua misikitini. Darasa zetu zimekuwa na watu wengi sana mwanzoni mwanzoni humu, mashallah, lakini baadaye darasa zinakwenda, darasa hizi zinapungua watu siku baada ya siku. Ndipo nikasema funga saumu zetu hizi zinatakiwa kuweza kutubadilisha. Inapokubadilisha funga yako, hii saumu yako, hicho ni kipimo, lakini pia ni ishara kuonesha kwamba unakwenda vizuri na yale ambayo aliyokutaka nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Tutosheke na hadithi ya sahaba mtukufu, sahaba Jabiri radhiyallahu anhu. Ukiyazingatia mambo haya aliyotaja sahaba mtukufu huyu, utaona funga inakutaka uwe makini sana katika mambo mengi sana, sio kule kwa chakula na kunywa tu na kuingilia ukaona imetosha, hapo bado haijatosha. Basi insha Allahu taala bil yawm naktafi bihadha, tutosheke kwa haya. Wama alaina illa albalaghu mubin, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.